اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi amadan abadan sarmada wala nushrika ma'ahu ahada lam yattakhidh sahibatan wala walada wala sharikan wala abda tabaraka fardan samada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ما جزى به رسولا عن أمته ونبيا عن قومه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا. Ndugu Waislamu, hutuba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinasema fanya wema uende zako, usingoje shukurani. Na nikisema hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na mmoja wa masahaba, kwa maelezo yalikuwa mengi kabisa, lakini baada ya kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo iliyosimuliwa na kuandikwa na Imam Ahmad, Abi Jariyul Hujamiyu anasema yeye alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema, ya Rasulullah, inna qaumun min ahli albadiya fa'allimna shay'an yanfa'una Allah. Maana ya hadithi, yule bwana alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi unavyotuona ni watu wa mashambani, ilmu kwetu ni tabu kutufikia, lakini hivi tulivyokuja kwako Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaomba utuambie na utufundishe jambo ambalo litatusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa jambo hilo ambalo wewe utatupa na jambo hilo ambalo utatufundisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli ni mwalimu, hakutaka kumwambia jambo moja kama alivyokuwa amelitaka, lakini kwanza akamwambia la tahriqanna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhahu biwajhi talaqin, wa fi riwaya walau an tafragha min dalwika fi ina'i almustaqi. Alimwambia usisahau wema, japokuwa kukutana na ndugu yako ukaamiliana naye na ukasalimiana naye kwa uso wa bashasha. Mapokezi yangine akamwambia japo kuchukua maji katika ndoo yako ukammiminia mwanzio, jambo hilo usilidharau, ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile akamwambia wa antakallama akhaka biwajhika ilaihi, na kukutana na ndugu yako na uso wako ukawa mumbasita, umekunjuka, jambo hilo mbele ya Allah ni jambo kubwa. Kisha akamuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na wanzi wake waliokuwa pale, akamwambia wa iyyaka wa an tasbila al-izara, na kuhusia pamoja na hayo, jiepushe na kuburuza shuka, jiepushe na kuburuza nguo, yani ukavaa nguo mpaka ikawa inaburuza, nguo ndefu ikawa imeenda chini ya kifundo kabisa mpaka inagusa uchafu. Jitahadhari nalo jambo hilo. Akamwambia vile vile hilo jambo la kuburuza nguo minal khuyalaa, Ni katika mambo ambayo mtu inasababisha kawa anajiona, aone yeye anajiona, anajionesha. Akamwambia wa innal khuyalaa, na mambo ya kujionesha, la yuhibbu Allahu azza wa jalla, hayapendi Allah subhanahu wa ta'ala. Unafanya jambo kwa sababu ya ria, unafanya jambo ambalo onekane na watu, usifiwe na watu, mbele ya Allah utakuwa huna kitu chochote. Akamwambia tena na kumuhusia, wa in imru'un sabbaka bima ya'lam fika, na hata kama itatokezea mtu akakutukana kwa mambo ambayo anayafahamu kwako wewe unayo, fala tasubbuhu bima ta'lamu fihi, usimrejeshee na wewe ukamtukana kwa mambo ambayo yeye anayo. Fa inna ajrahu laka wa wabaluhu alayhi, kwani faida ya kunyamaza kwako kutokumrejeshea, kutokumtukana na yeye, thawabu zake zinakuja kwako wewe na madhambi ya kukutukana yanarudi kwake yeye. Ndani ya hadithi utakuta kuna mambo karibu sita, na hii ni kawaida ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapokwenda kwake kutoka kujua jambo, utalijua lile unalolitaka na utayafahamu yangine ambayo wewe ulikuwa huyajui. Na ndio maana siku moja masahaba ridwanullahi alaihim walimwendea wale masahaba, ilikuwa wao kazi yao ya kuvua, wavuvi, wakaenda kumshtakia na kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba sisi ni wavuvi tunaenda kuvua, lakini kwa bahati nzuri baadhi ya masiku au bahati mbaya samaki tunawakuta wako mbali mno, hatuvui karibu karibu. Inapelekea yale maji yetu tuliyokuwa nayo, kama tutasema tunywe, basi sisi muda wa swala itakuwa hatuna cha kutawadha, na kama tutasema tutawadhe, basi itakuwa hatuna cha kunywa, tunaweza tukafa kwa ajili ya kiu. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, bimaana wale masahaba kuuliza yale maji ya bahari yanafaa kutawadha, hayafai? Akasema huwa tuhuru mauhu walhillu maitatuhu, sio maji tu mliyouliza, hayo maji ni tahara kuweza kujisafishia na mkaswali, na yale machache mliokuwa nayo mkanywa yakakusaidia katika kunywa, lakini vile vile na kilichopo ndani ya bahari chochote ni halali kukuweza kula. Watuhuru mauhu, maji yake ni tahara, walhillu maitatuhu, na maiti yake inayopatikana, bimaana samaki wa aina yoyote, hulazimiki kwamba uchukue kisu mchinje ndo ule, hata ukimkuta kafa. Na hata ukimvua sio unachukua kisu unamchinja kama unavyomchinja mnyama mwingine. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kauli hii ndio maana tukasema kichwa cha habari yetu kwamba fanya wema uende zako, usingoje shukurani. Bimaana utakapokuwa umekutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha, uso wa furaha, sio lazima na yeye akuoneshe furaha. Hata kama asikuonyeshe, basi wewe thawabu zako utazikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe pia usingoje shukurani ya kushukuru, asante kwa kunipokea vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala akutusimulia habari za maswahaba salafu salih, walikuwa wanawasaidia watu, wakiwalisha watu, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wakiwalisha watu tena kwa furaha bila ya kulazimishwa. Miskinan, wakiwalisha maskini, wa yatiman, na mayatima, wa asira, na wafungwa mateka, walikuwa wanakwenda katika magereza kwenda kuwalisha, kuwapa chakula. Baada ya hapo asema la nuridu minkum jazaan wala shukura, tunayafanya haya hatutaki malipo yote ya kuweza kutulipa nyie, mtulipe sisi, wala shukura wala asante. Mimi na wewe ukimfanyia mtu wema asivyokwambia asante, basi humsaidii tena. Usipomwambia asante humsaidii tena. Haikuwa hivyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza katika masala ya kufanya wema, usidharau wema.
Hata kama mnyama ukimkuta unaweza ukamsaidia, pamoja hawezi kusema asante mnyama. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa habari ya bwana mmoja miongoni mwa watu waliopita kabla yetu, na katika riwaya ni mwanamke mmoja katika zama za Bani Israili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mmoja akiwa anahangaika na kutembea katika mihangaiko yake, ikawa ghafla akabanwa na kiu kikali sana. Baada ya kubanwa na kiu kilichokuwa kikali, ikabidi atoke na kupita kuzunguka kuwatafuta maji. Alipoyaona yale maji, yule bwana akafanya hila zake na namna ya kuweza kuyapata yale maji. Alipokunywa yale maji, baada ya kutosheka, akaondoka. Ghafla akakutana na mbwa. Yule mbwa akawa anagaragara na kutafuna mchanga. Yule mwanadamu ikampitia, huenda huyu bwana au huenda huyu mbwa amepata kiu kama nilivyokuwa na kiu mimi, kwa hiyo cha kufanya hapa nimsaidie. Fanadhala fi bi'rin, akabidi arudi tena katika kile kile kisima, akachukua kiatu chake. Katika riwaya nyingine akachukua hofu yake, bimaana kama sasa hivi labda tujalie kwamba vile viatu wanavyovaa kina mama, yebo yebo zile vya kuweza kuvaa kama wanavyovaa watoto wa shule kwenda shule. Akakichukua kile kiatu, akachota maji, akachukua mdomo wa mbwa akawa anamnywesha. Katika riwaya sema hata rawiya, bimaana mpaka akatosheka yale maji aliyokuwa anakunywa. Baada ya kumalizika, yani kutosheka yule mbwa, yule bwana akaondoka. Yule mbwa fashakarat, akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kujua yule mtu kwamba huyu mbwa maneno haya ndo anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadakhala aljanna, yule bwana akaingia peponi. Katika riwaya ni mwanamke ambaye alikuwa tabia zake mbaya, mwanamke ambaye alikuwa muhuni, Kiswahili kisichofaa kabisa, naweza kusema kwa lugha ya sasa hivi wanasema alikuwa ni malaya. Lakini baada ya kumsaidia huyu mbwa, yule mbwa fashakarat, akamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo alichomfanyia mwanadamu, bila ya kujali yule mtu anomsaidia kwamba ni mnyama anaweza akaja kumdhuru. Lakini fadakhala aljanna, ikawa sababu ya kuingia peponi. Kitendo ambacho mimi na wewe unaweza kuona kidogo tu, turudishe kwa huyo huyo mnyama mbwa. Utakapokuwa umekutana naye, basi jaza ya kujaza, malipo ya kumfanyia, inawezekana wewe ndio ukawa wakana kulichukua jiwe kutaka kumpiga bila ya kukukosea chochote. Umemkuta mtaani anazunguka, unachukua jiwe, unachukua manato, unataka kumpiga nalo. Wengine wanafikia mpaka kumpa sumu. Mimi nimeona nyumba ya jirani kabisa, akaamua kumpa sumu, wakawa wanahangaika katika kumfukia, watamfukia wapi? Bila ya kosa, akakufanyia nini? Sasa jambo dogo ile ambalo wewe unalidharau la kheri kama hilo, basi inawezekana wewe ndio ikawa mizani yako ya khairati ndio itajaziwa kwa kile ambacho likisahau, ndio ikawa sababu ya kuingia peponi. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya. Itafika mahala matendo ya mwanadamu yatapimwa, zitizame kheri na shari, thawabu na dhambi, kitu gani kilichokuwa chingi. Itakapokuwa imepimwa kheri zako na dhambi zako zikawa zimefanana, ndio inawezekana ikatafutwa kuna kheri gani aliifanya, labda tukajalizie pale. Inawezekana ile sababu ya kumnyeshwa mbwa ndio ikawa mizani yake ya khairati inazidi upande wa kheri, na shari inakuwa iko juu. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhi taliqin au biwajhi munbasitin, japo kukutana na ndugu yako na uso wa bashasha, sio kama umegombana nyumbani kwako na familia yako, umegombana na jirani yako, basi kila utakayekutana naye kila mmoja anajua kwamba huyu leo amegombana. Mtume hakusema hivyo. Kutana na ndugu yako, msalimie kwa uso wa bashasha, kama hakuna kilichotokea, uliogombana naye umalizana naye huko huko. Ukija kwa mwingine usiendeleze ugomvi huo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tu wenyewe kufanya kazi atuliyosikia. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailina jalla jalalu. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Nakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja nami kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama hutuba yetu ya pili itakuwa sambamba kabisa na hutuba ya kwanza. Fanya wema na uende zako, wala usisubiri shukurani. Na tukaishika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, usidharau wema katika kitu chochote. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa habari ya kutuambia, ma min muslimin yaghrisu gharsa illa kana ma ukila minha lahu sadaqa wa ma suriqa minhu lahu sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa habari na kusisitiza tusidharau wema hata jambo dogo. Akatwambia mtu yoyote, Muislamu yoyote atakayepandikiza mti, atakayepanda mti, ule mti ukawa unaliwa matunda yake, basi kwake yeye itakuwa ni sadaqa. Wama suriqa minhu, na je yale ambayo mtu atakayekuja akachukua bila ya idhini ya mwenyewe yule mti. Umekuta embe katika mti imedondoka, umekuta nazi imedondoka, umekuta tunda la aina lolote limedondoka, wewe ukaamua kulichukua, bimaana utakuwa umeiba. Kama umeiba, wewe ulioiba, bimaana utakuwa umepata dhambi, na yeye aliyoibiwa kuna hasara yoyote aliyoipata? Hakuna. Kama wewe umepata dhambi, ndio Mtume anasema wama suriqa minhu fahuwa sadaqa, na yale yaliyoibiwa katika ule mti kwake yeye inaonekana ni sadaqa. Allah anamwandikia tayari ametoa sadaqa. Kwa hiyo tusidharau wema, japo jambo dogo ambalo mimi na wewe hulioni wema wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya zingine akasema hakuna mtu yoyote atakayepandikiza mti fayakulu minhu insanun wala dabba, akawa anakula katika huo mti matunda yake mwanadamu, au hauna matunda yakapatikana majani anakula mnyama, wala tairun, hata kama ndege atakuwa ametoka huko akaenda kutua katika ule mti, illa kana lahu sadaqa ila yaumil qiyama, isipokuwa itakuwa kwake yeye huyu mtu anahesabika anatoa sadaka ule mti utakapodumu mpaka kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, fursa adhimu ambazo ilikuwa hatuzijui inawezekana, au tumezisahau au tumezidharau. Tazama, Mtume anatoa mpaka faida ya mti, mti ambao umepandikiza sawa sawa, matunda yake yanaliwa na mwanadamu, utapata sadaka. Sawa sawa umejitolea sadaka watu wale tu, utapata sadaka. Sawa sawa watu wanachukua bila ya khiari yako, utapata sadaka. Sawa sawa wanakula wanyama matunda au majani yake, utapata sadaka. Sawa sawa mtu amekuja kupumzika katika ule mti ambao umeipanda, kivuli cha ule mti, wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unahesabika umetoa sadaka. Na hii itakuwa ni sambamba na ni fursa adhimu kama aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu atakapokuwa ametoka katika ulimwengu huu, katika dunia hii, hakuna kitakachomsaidia huko atakokwenda isipokuwa vitu vitatu atakavyokuwa ameviacha. Miongoni mwa hivyo Mtume akasema sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Huu mti muembe, huu mti mnazi, huu mti mkorosho, Tangu ulipopanda, tangu babu mpaka baba, mpaka unakuja kurithi wewe. Babu anapata fungu lake. Haki ilipokuwa ya baba hakuukata, akauacha mpaka maisha yake yote, mpaka akafa. Umekuja kurithi wewe mtoto, na wewe ukiendelea kuuacha huo mti, basi utakuwa unaendelea kupata sadaka. Babu anapata, baba anapata. Sasa hivi ni mali ya kwako wewe, lakini yeye bado baba anapata, na wewe hutopungukiwa na kitu chochote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usidharau katika wema kitu chochote, na vile vile usimfanyie mtu wema ukasubiri aje kukufanyia na wewe wema. Inawezekana mtu uliyomfanyia wema akakulipa ubaya, lakini wewe wema wako bado atakulipa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtu ambaye atamwandaa yeye akuweze kukufanyia wema wewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, ad-dayanu la yamut, mlipaji hafi Allah. Hadithi imetoka mbali, albirru la yabla wadhambu la yunsa walbirru wadayanu la yamut. Albirru la yabla, wema hauozi, Kiswahili chetu wema hauozi. Wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Wadayanu la yamutu, na mlipaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amekuona ulipomfanyia wema fulani hafi. If'al ma shi'ta kama tadinu tudanu walilkaili allati takilu taktalu, fanya kama unavyofanya, kama vile unavyofanya ndivyo utakavyofanywa na wewe. Utakavyowafanyia watu mazuri, basi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atawatafuta watu wa kufanyia wewe mazuri kama ulivyofanya wewe kuwafanyia watu. Nakumbuka hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma akrama shabun shaykha li shaykhihi illa qayyada Allahu man yakrimuhu fi shaykhihi. Kijana mdogo, mtoto mdogo, kijana mvulana, hatamfanyia wema mzee wa aina yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamtafuta mtu na yeye atakaye kuja kumfanyia wema katika utu uzima wake. Leo namkuta babu, fikira yako unasema mimi nitamfanyia wema mzee kama huyu. Mzee mwenyewe ana miaka 60 70, si muda mrefu atakufa huyu. Kama nitamfanyia wema mimi, wema wangu atanilipa lini huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fanya wema uende zako. Kwa Kiswahili hiki, usingoje shukurani. Mfanyie wema mzee, ye mzee sasa hata kama atakufa, lakini wewe baadaye utakuja kuwa mzee. Ukiwa mzee atamtafuta mtu sasa katika familia yako, au atamtafuta mtu nje ya familia yako awezeje kukufanyia wema wewe. Kwa hiyo usingoje kwamba mtu aliyokufanyia wema lazima akulipe wema. Atakaye kulipa wema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye hafi. Unaweza kumfanyia mtu wema hapa Dar es Salaam, akaenda kukulipa mtu wema wako uliomfanyia huyu mtu huyu. Allah atamtafuta mtu una matatizo akakufanyia wema mtu uko Mbeya, utashangaa mimi nimejulikana vipi? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala analipa wema ule ambaye ulimfanyia. If'al ma shita kama tadinu tudanu. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tuwe kwenye kufanya fupupa katika kufanya mambo ya khairati. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie sisi wenye kuyazingatia haya tuliyokuwa tumeyasikia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون، والحمد لله على التمام والكمال، وأقم الصلاة.